Anatuimbisha bia mpaka Waislamu bwana. Yani yule,
Mpaka watoto wanafundishwa bia.
yani to be honest, mimi nampenda sana Simba, nampenda sana Hamu, nampenda sana Alikiba. Lakini wana nyimbo zinaboa. Yani wana nyimbo ukizisikiliza, unasikiliza leo, kesho usikilize tena. Na mind you that, niwaambie tu, light kama Marioo angekuwa na watu hawa ama hivi vitu angekuwa navyo. Saizi unazungumzia Marioo amekaa city aloka Harmonize
Angekuwa ameshakuwa mkubwa.
kabisa. Yani Hamo, Rayvanny wangekuwa wanamwangalia Marioo hivi.
Ni kwa sababu ya uwezo wake binafsi au?
Yani one of the most talented Marioo. Baba, angalia mziki gani kakuboa? Hakuna mziki.
Anatunywesha bia mpaka Waislamu na Wakristo.
Anatuimbisha bia mpaka Waislamu bwana. Yani yule,
Mpaka watoto wanafundishwa bia.
yani to be honest, mimi nampenda sana Simba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ukubwa wa Marioo, kuna baadhi ya watu wanasema ni mkubwa kwa miaka 5 kuliko hata Konde Hamo, ama ni mkubwa kwa miaka 10 kuliko hata Diamond ambaye amemaliza miaka 10. Ni mkubwa kuliko Alikiba kwa zaidi ya miaka 14 inayokuja. Najua Marioo hana zaidi ya miaka 2 kwenye game. Ukubwa wa Marioo tunaweka vipi? Ama by the way, mziki wa Marioo wewe umekaa vipi kwako?
Yuko vizuri. Jitihada zake kubwa sana, lakini pia namuona ni mpambanaji sana. Unamuona ni mtu ambaye halali. Halali, anatoa hit song back to back, back to back. So kazi rahisi sana.
Yes, sure.
Kuna Wakongwe wana experience ya kutosha, lakini still bado anachokifanya Marioo wanashindwa kukifanya anachokifanya bwana mdogo. Kwa hiyo kwangu mimi ni hazina moja kubwa sana mbeleni, na naona kabisa ni mtu ambaye anaweza akaja kawa mkubwa sana kuliko Hamu, kuliko Diamond Platnumz, lakini kuna vitu vidogo sana vya kuzingatia ili kufika kwenye huo ukubwa.
Tumtafuta ongea na Mr. Pimbi ama natupa?
Anatakiwa amtafute Mr. Pimbi. Yani I'm telling you, anatakiwa amtafute Mr. Pimbi.
Marioo, Mr. Pimbi ananilazimisha nikwambie inabidi umtafute uongee naye. Sio kwamba inabidi utupe tu.
Nikikupa hapa nitakupa 50% kwa sababu tuna limitation. Watu hawawezi wakakaa hapa more than 2 hours wakatusikiliza.
Yeah, sure.
Haiwezekani.
Ni inabidi iwe ni kama darasa la kupitishwa kwenye baadhi ya sehemu.
Na darasa haliwezi kuwa la siku moja. Leo tunakaa, mwezi ujao tutakaa, next week hivyo hivyo.
Kuna vitu ambavyo umeviongea hapa na vinoti haraka. Nadhani pia mwana Has_Billion ambao umeconcentrate na hii exclusive pia. Najua kuna vitu atatoka navyo. Hivi kuna baadhi ya watu wenye uwezo mkubwa lakini wanashindwa kutoka kirahisi, kwa sababu umesema baada ya miaka kama 5 anaweza kuwa mkubwa kuliko hata Harmonize, ama anaweza kuja kuwa mkubwa kuliko hata Diamond. Kuna baadhi ya vitu watu wanavyo vinashindwa kutoka sababu wanakosa knowledge.
Wanakosa knowledge, lakini pia wanakosa I can call it busara. Yaani unajua Mungu anapokupa talent, anakupa talent. Hawezi akakupa vitu vyote kwa wakati mmoja. Yaani akakupa talent, akakupa knowledge, akakupa busara, akakupa muonekano, akakupa kila kitu. No, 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 no. Kuna vitu anakunyima, kuna vitu anakupa.
Tutegemeane.
There you are. And that's why Diamond Platnumz kuna vitu aligundua mimi sina. Akaviona vipo kwa Babu Tale, akaviona vipo kwa Saidi Fella, akaviona vipo kwa Sallam SK. Kingine na kuongezea
Tupe ndugu yangu.
ambacho Watanzania wengi na ulimwengu kwa ujumla hawajui, akakiona hiki kitu kiko kwa AY.
AY ambaye ni mwanamuziki ama AY ndugu yake gani?
Ambwene Yesaya mwanamuziki
Hapo kidogo hata Has_Billion ama hata wana Has_Billion unaweza kuwa umeacha kidogo njia panda.
ni muhimili mkubwa sana kwa Diamond Platnumz.
Kimziki.
Sana.
Fungua makabrasha kidogo Mr. Pimbi hapo kidogo hata mwana Has_Billion aelewe.
AY ni muhimili mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Sana. Watu hawajui, hawazijui hizi za ndani.
Hizi za ndani kabisa.
Ila sisi
Ningekuwa napiga story na Juma Lokole angeniambia za ndani kabisa Has_Billion,
za ndani kabisa, lakini ni muhimili mkubwa sana. Ana play part kubwa sana kuliko Said Fella, Babu Tale, kuliko Sallam SK. Ila ni mtu ambaye ana play part isiyoonekana.
ambayo haiko front kwenye makameras na mizunguko ya watu wake.
There you are.
There you are, zimekuwa nyingi, hebu tuweke sawa bwana.
Hapo ulipo. Hapo hapo shikilia usiachie. Kwa hiyo ni mtu ambaye amempa connection kubwa sana Diamond Platnumz. Yeah. Ni mtu ambaye ametengeneza connection ya wasanii wakubwa baina ya Diamond Platnumz na wasanii wakubwa.
Na wasanii hao. Inawezekana pia kumbe hata tunapoona Salamu wanatoka wanaelekea Marekani, Uingereza, AY huenda alishapita kitambo na akapray part hiyo ambayo unaisema ambayo sisi hatuioni. Nauliza, inawezekana?
Of course. Anakopita Sallam SK ndiko ambako AY ameshatengeneza mfereji. Yani
Yaani kama ni poli tayari AY ameshatengeneza kinjia ambacho hakijanoga vizuri.
kabisa. Yani unapozungumzia swala la kimataifa, Diamond kutoboa kimataifa kwenye mziki wake, aliyetengeneza mfereji huo ni AY.
Nakumbuka Alikiba pia alipigaga kolabo moja hivi Marekani hivi. Ye, hajamtengenezea Mondi
Hiyo mimi sijui, ila mimi ninachokijua AY ameplay part kubwa sana. Unajua collab ya Davido, collab ya kwanza ya Diamond Platnumz International ya Davido, mtu aliyeifanikisha ni AY.
International. Hizo ni za ndani kweli. Hata Has_Billion sijui.
Ile collab ilikuwa maalum kwa ajili ya Ommy Dimpoz. Unajua Ommy Dimpoz naye alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na AY. Ile collab ilikuwa ni ya Ommy Dimpoz. Diamond Platnumz alikuwa afanye na D'banj.
Hizo ni za ndani.
Nakupa za ndani.
Hizo ni za ndani.
Upepo ukabadilika ghafla kwa sababu Davido alionekana na upepo mkubwa sana. Lakini arrangement imeshafanyika. Yaani Davido alikuwa ameshajua anafanya collab na Naomi, D'banj alikuwa ameshafanya, anajua kabisa anafanya collab na Diamond Platnumz.
Naomi.
Gia ikachange angani.
Yaani watu wakapangua mambo juu kwa juu.
Watu wakapangua mambo kwamba bana hii collab bana hapa Diamond inabidi akae, ataenda mjini. Kwa hiyo wao akachange gia kwa sababu yeye ndo alikuwa connect.
Alikuwa ndo kila kitu.
Akachange gia, collab ikaja huku na huku ikaenda huku, basi watu wakafanya, na kweli ndo collab imempa connection na njia kubwa sana Diamond Platnumz.
Nakumbuka alizungumza juzi wakati huko Uingereza akasema miongoni mwa Simcote na beat around the bush, wanasema tunaenda kwenye maana halisi japo sio alichokiongea. Miongoni mwa kolabo zilizomfanya aende international ni kolabo yake na Davido, kwa sababu ndio ilikuwa kolabo ya kwanza ikampeleka MTV EMA.
Yeah, sasa tunarudi sasa kwa mdogo wetu, maana watu wasione kama tumehama kwa Diamond Platnumz. Tunarudi sasa kwenye topic yetu. So Marioo ili afike kule baada ya miaka mitano mitatu ijayo, anahitaji vitu kama hivi ambavyo sasa hivi hana. Na mind you that, niwaambie tu, light kama Marioo angekuwa na watu hawa ama hivi vitu angekuwa navyo, saizi unazungumzia Marioo amekaa city aloka Harmonize
Angekuwa ameshakuwa mkubwa.
kabisa. Yani Hamo Rayvanny wangekuwa wanamwangalia Marioo hivi,
Ni kwa sababu ya uwezo wake binafsi au
yani one of the most talented Marioo. Baba, angalia mziki gani kakuboa? Hakuna mziki.
anatunyesha bia mpaka Waislamu na Wakristo,
Anatuimbisha bia mpaka Waislamu bwana. Yani yule,
mpaka watoto wanafundishwa bia.
yani to be honest, mimi nampenda sana Simba, nampenda sana Hamu, nampenda sana Alikiba. Lakini wana nyimbo zinaboa.
Yaani wana nyimbo ukizisikiliza unasikiliza leo, kesho usikilizi tena. Yule bwana mdogo, to be honest, sijawahi kusikiliza nyimbo ikaniboa. Nikasema imeboa hii.
Anatwanga mawe.
Anatwanga mawe, yuko vizuri, melody yuko vizuri. Anahitaji watu kama kina Mr. Pimbi
Wakae pale.
wakae pale wamuonyeshe njia. Anahitaji watu kama kina AY. Sio lazima umpate AY, sio lazima uende ukampate Mr. Pimbi mwenyewe. Ah, no. Wakina Pimbi wako wengi wenye akili kubwa.
Watu ambao wana maono makubwa, lakini pia wanaweza akapita sehemu ambayo hupiti hata kama ni nyuma ya kamera.
There you are. Lakini pia kuna wakina AY wako wengi wana connection. Sasa sisemi amwache huyu Abbas nani wanaomsimamia. Kwa alipofikia Marioo, Aba hawezi kumfikisha popote, na hii management yake ilionayo pale ilipomfikisha ni mwisho.
Lu.
Mimi always niko straight. Yaani ile management yake walipofika sasa hivi alipofika yule Marioo amefika mwisho.
Mario
Marioo kuna kipindi inabidi atengenezewe na maadui.
apite na kwenye kiki pia.
Atengenezewe maadui, yani maadui walazimishwe, yani kutoka hana maadui mpaka sasa.
Of course naona sijaona hizo mushkeri
Huwezi kwenda mjini una maadui. Angalia wote wanaoenda mjini akina wanatukanwa kila siku.
na Alikiba,
Kila siku wanatukanwa. Pitia account ya Marioo ya YouTube, pitia account ya Insta kote. Hakuna tusi hata moja.
lakini si inawezekana ukapendwa tu kuliko kuchukiwa,
Mziki wa sasa unahitaji pia uwe na maadui.
ili timu zijenge kitu.
Na uwe mkubwa. Yaani ukubwa unatengenezwa pia na maadui. Jay-Z, 50 Cent, Snoop Dogg Dogg ni wakubwa sana US. Kuna P Diddy, lakini wana maadui. Maadui ambao wanawazungumzia mabaya.
Wanakuwa na pande zote,
Wanakuwa na pande zote, na ile ndio njia. Unajua maadui wanapokuzungumzia ni njia pia ya kusogeza wewe. Wakati wanapozungumza kuna mabaya na mazuri utayachukua kupitia yale wanayoyazungumza.
unajifunza.
Unajifunza
Kwa hiyo upinzani, kwa mfano kama ingekuwa ni bungeni, upinzani wa upande wa pili unafanya bunge lichangamke na maendeleo yaje.
kabisa kabisa. So ni ngumu sana kukuta mtu anaponda video ya Marioo. Je, sasa tujiulize swali. Video za Marioo zimekamilika kuliko za Diamond Platnumz? Jibu ni hapana. Kwa unaweza ukafikiria na kuelewa nini ninachokizungumza. Kama Marioo video zake ubora wake haujafikia kwa Diamond Platnumz,
Na hapo
na hakuna anayemponda kusema kwamba hii video umeharibu, hii video sio nzuri, hichi kipande hiki cha kawaida. No, unahitaji watu wa kuzungumzia hivyo ili kesho ukilala ukiamka useme da, okay, hapa ngoja na mimi nimtafute Timoli
nifanye jambo,
nifanye naye jambo. Kwa hiyo namuona mbali.
anamhitaji Mr. Pimbi
Of course anamhitaji Mr. Pimbi. Sio lazima Pimbi mimi, basi mwenye akili za kufanana na mimi za kwenda mbali.
za kwenda mbali, ambaye atasimama kama kina Salamu, kina Babu Tale, akina Mkubwa Fella unavyosema, akina AY,
Na sometimes anaweza asisimame, sometimes anaweza kaa tu mshauri tu. Unajua Diamond hata na Hamu sio kwamba wanafanya kazi na mameneja tu, kuna washauri. Yaani kuna watu wao kazi yao ni kuwashauri.
wanaangalia mbele kuna nini, wanapita napo.
Kuna sehemu Diamond anakwama, anaona mimi hili niliokwama siwezi kwenda kwa Sallam SK, siwezi kwenda kwa Said Fella. Said Fella yeye ana focus kuupeleka mziki wangu mbele, sio kunishauri, na sio kwamba hawezi kumshauri. Lakini kuna sehemu anajua hapa nahitaji kufungua Wasafi TV, nahitaji kufungua Wasafi Radio, nimfuate nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mr. Pimbi.
HBTV, HBTV.